Kutana hapa siku ya leo. Pili, nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake thabiti uliojikita katika kuboresha maisha ya Watanzania. Tatu, nimshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada zake kubwa za kufanya mageuzi kwenye sekta mbalimbali, hususan ikiwemo sekta ya afya Zanzibar. Aidha, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru Mheshimiwa Waziri wa Afya Mheshimiwa Nasor Ahmed Mazrui kwa usimamizi thabiti wa sekta ya afya na matokeo chanya tunayojivunia leo hii, na ni sababu ya usimamizi wake kama kiongozi wa sekta hii nyeti ya afya. Leo ni siku muhimu kwetu ambayo kukutana kwa viongozi watendaji wa taasisi hizi mbili kujivunia ushirikiano baina ya hospitali ya Mnazi Mmoja na taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili MOI. Ushirikiano ambao umeiwezesha hospitali ya Mnazi Mmoja kuwapatia huduma za kibingwa wananchi wa Zanzibar, huduma ambazo kwa muda mrefu wagonjwa walikuwa wakipatiwa rufaa kwenda matibabu katika hospitali za nje ya Zanzibar na wakati mwingine nje ya Tanzania kwa gharama kubwa sana. Ni jambo la faraja na kujivunia kwa hospitali ya Mnazi Mmoja kuona watendaji wetu nao wamekuwa kitaaluma kwa kuwa na uwezo kwa kushirikiana na wataalamu hawa na kufanya upasuaji mkubwa kama huu na kupandikiza nyonga na magoti bandia kwa wananchi wenye uhitaji. Kambi hii ilianza siku 5 zilizopita na tayari hadi sasa wagonjwa 16 wameshapandikizwa nyonga na magoti bandia na upasuaji wa wagonjwa wote umeenda salama na wagonjwa wanaendelea vizuri na wengine wameshaanza hadi mazoezi kutembea. Hospitali ya Mnazi Mmoja kupitia Wizara ya Afya Zanzibar imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali za kuhakikisha huduma za kibingwa na kibobezi zinapatikana hapa hapa Zanzibar ili kuiondolea serikali na kuondolea wananchi usumbufu na gharama kubwa kwa kuzifuata huduma hizi nje ya Zanzibar.